Leo ni siku njema, nikukaribishe karibu sana rafiki. Basi tunapopata nafasi ya kusonga mbele zaidi, tunaendelea kulipata darasa la rafiki yetu ambaye jana tumeanza safari ya maisha yake, anaitwa Leah Jackson. Hii ni 87.5 Kili FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Ndio tunapata darasa kubwa tunapoyasikiliza yale ambayo ndugu zetu wanathubutu kutufikishia hapa. Sio kila mtu mwenye uthubutu. Kwa hiyo wale ambao wanapata nafasi ya kutufikia sisi hapa Kili FM, basi tunashukuru kwa sababu mtu anaposikiliza hatoki mtupu, anapata darasa. Ndio, basi nikukaribishe karibu sana. Jana kuna sema ambao tumekwama. Rafiki yetu Leah alipata nafasi ya kutueleza. Ndio, Leah anasema amefika nyumbani baada ya jirani na rafiki yake kuja kumueleza akiwa kisimani anafua. Leah anasema amefika nyumbani, ni kweli mtoto wake analia, yuko ndani na mlango umefungwa. Leah anasema nimeumia sana. Unajua, napiga picha ni kwamba ni mwanamke namna gani ambaye hana uchungu. Ni kweli nafsi yangu inanishuhudia kuwa huyu mtoto si wa nyumba hii, lakini kwa nini wananitendea ubaya kiwango hiki? Kwa nini wananitenda mimi mabaya kiwango hiki? Ndio, Leah anasema nilisaidiwa. Huyu jirani hapa aliita ndugu mwingine hapa, tukaja tukavunja hiki kitasa, yani kwa maana ya mlango huu, na tukaingia ndani. Leah anasema moyo wangu uliuma sana. Nampenda mtoto wangu. Yani kitendo cha mtoto wangu kulia mpaka kubadilika rangi, yani amekuwa mwekundu, yani mtoto wangu amelia sana, eti amelia sana jamani. Leah anasema yani kwa nini wamenitendea hivi? Je, walifunga mlango mtoto akiwa analia wakaondoka makusudi, au walifunga mlango tu hata kabla mtoto hajalia? Leah anasema naumia, naogopa. Hivi moto ungewaka ingekuweje? Ina maana mtoto wangu ningemkosa. Yaani kwa nini wametendea hivi? Oh, Leah anasema nimeogopa sana. Leah anasema nilimueleza ukweli ujirani ambaye huyu ni rafiki yangu. Nikamwambia unajua itabidi tu mimi hapa nihame. Leah anasema nilimwambia tu kutokana na manyanyaso haya. Akaniambia sasa kwa nini wanakufanyia hivi? Au ndio ile wanasema kwamba gubu la mama mkwe, magubu ya mawifi ni mengi. Kuna kitu umewatendea kibaya ama? Nikamwambia sijui, yani sijamtendea ubaya wote mamangu mkwe wala mawifi, lakini wananichukia tu, yani hakuna upendo, hawanipendi, naumia, inaniuma kweli kweli. Leah anasema unajua ni si rahisi kumweleza kila mtu eti kwamba mimi huyu wananifanyia hivi, pengine kwa sababu wamegundua huyu mtoto si ndani ya ndoa. Leah anasema mapambano ni mengi sana, lakini majira yalipofika, yani majira ya mume wangu kurudi, majira ya usiku, nilipata nafasi ya kusema na mume wangu. Nikamwambia ni muda sasa umepita, na mimi una habari njema, mimi hapa lazima nihame. Leah anasema mume wangu akaniambia kuna nini kimetokea? Wameendelea tena, wameendelea tena. Nikamwambia hapana, nisikilize. Nimeenda kufua kisimani, mtoto amefungiwa mlango. Kitakachofuata sasa hivi ni mimi kuwekewa sumu. Mimi hapa sipataki tena. Namheshimu sana mama yako, naheshimu sana dada zako, lakini mimi naona hapa nitoke. Wewe ni mume wangu, na mimi kabisa iko namna tu mpaka sasa tutakuwa na chochote, tukajitazamie kabisa, tukajitazamie sehemu nyingine ya kuishi. Leah anasema mume wangu akaniambia kitu, akaniambia kila kitu kiko sawa, kesho tafuta sehemu Na mimi nitafute ama mtumie mtu akusaidie. Pawe mbali na hapa. Seti, si ndio? Nikamwambia ndio. Nitakaje karibu tena? Nitoke hapa niende kukaa karibu na hapa. Nachokuomba usimwambie mamako chochote, wala usigombane na dada zako. Suluhu hapa ni kuondoka. Lea anasema vita ni kali. Yaani vita ni kali kwa sababu mume wangu mimi ananisikiliza sana mimi. Na ni kwa sababu mimi niko juu yake. Yaani nikimaanisha niko juu yake maana yaani mume wangu anaweza akawa mkorofi. Mkorofi huko nje. Lakini kwangu anakuwa mpole sana. Ndio, zipo familia za design hiyo. Yaani ziko familia za mfano huo. Yaani baba anaweza kawa mkorofi sana mazingira ambayo yako nje ya familia yake, lakini ndani anakuwa mpole. Ndio, mimi nimepata mwanaume wa style hii. Kwa hiyo kwangu mimi ni mpole sana. Nazungumza naye na kitu anakifanya kabisa. Lea anasema kweli baba mkwe alipata nafasi ya kusema na mimi. Akaniambia unaweza kunipa sababu tatu za kuhama, za kuondoka hapa. Lea anasema nilimwambia baba mkwe nikamwambia unajua mimi baba nashukuru, lakini lini tutakuwa baba? Unajua natamani tukue, yani tukue. Yani ifike hatua tukue na sisi. Hapa tunakaa hatulipi kodi. Hamna chochote ambacho tuna kitoa. Unajua akili yetu itaendelea kudumaa baba. Lea anasema mzee akaniambia mimi ni mtu mzima. Usitumie busara, usitumie kungatangata maneno. Nenda moja kwa moja kwenye kinachokutoa hapa. Najua sehemu ambayo wako wanawake zaidi ya wawili, hamwezi mkakaa hapa mkaelewana. Na mimi sikukatazi, ni katika namna kutafuta ustaarabu wako. Lakini achana na maneno. Maneno yanazungumzwa sio mazuri. Usifatishe fatishe maneno. Maneno yanasemwa tu. Ndio. Oh, Lea anasema nilisikia moyo wangu kama mtu ameweka barafu. Yaani kupata maneno ama sentensi hizi za kunitia moyo. Yaani kwamba niachane na maneno, maneno yapo tu, watu wanasema sema tu. Yes. Kwa hiyo naamini kabisa kitu kikubwa ambacho baba amekisikia pengine ndicho hichi ambacho kinanitesa moyo wangu. Huku kusemwa kuwa mtoto si wa boma hili, mtoto si wa nyumba hii. Hiki kitu kinauma sana. Ni kweli. Kuna ukweli, lakini kusema hivi kunaumiza. Lea anasema siku zikazidi kusonga mbele. Nakumbuka siku chache tu basi mume wangu akasema tumefanikiwa rasmi, tukaweka mipango ya kuhama hapa. Lea anasema kitu ambacho nilikiona cha ajabu nakizungumza hapa, jamii inatamani nisikie kwa makini. Siku hii mama alitamka maneno makali sana. Akamwambia mtoto wake, akamwambia siku unayotoka hapa, yani siku unayotoka hapa, mimi sio mama yako, haujanyonya ziwa langu. Yani siku unayotoka hapa, wewe sio mtoto wangu. Lea anasema naikumbuka sana siku hii, mimi niko ndani, yani ndo napanga panga mavitu kweli kweli, yani lazima tuhame hapa na nyumba ishapatikana. Nasikia huko nje maneno maneno, mama anapiga kelele kweli kweli, anapiga kelele na anazungumza na mume wangu. Lea anasema mume wangu akamwambia kitu mamake, akamwambia mimi huyu ni mke wangu, maneno ni mengi mnasema, dada ameshaniita akaniambia eti oh, mtoto huyu sio wa kwangu. Unajua mkisikiwa na watu kwa umakini vitu mnavyovizungumza, mimi naonekana nani? Mimi naonekana ni mpumbavu. Hivi lini mama utaniheshimu? Lea anasema yani mume wangu nasikia anapandishana na mamake huko nje. Yani nivuta nikuvute.
Lea anasema mama akamwambia, ni mimi ndio nimeshakwambia hapa utoto wa mguu wako. Anayetakiwa aondoke hapa si wewe. Huyo mwanamke nani asiyejua kwamba mtoto sio wa kwako? Umepigwa, umepewa limbwata wewe. Yaani wewe hutaki kunisikia. Ni huyo mwanamke tu. Tukwambie nini wewe uelewe? Mtoto huyu sio wa kwako. Wewe na baba yako hamtaki kuamini. Mimi ndio mama yako naelewa. Huyu mtoto sio wa kwako. Sio wa kwako Mustafa, huyu mtoto sio wa kwako. Oh, Lea anasema hapa ni vuta ni kuvute. Vurugu mechi. Yaani vurugu vurugu kweli kweli hapa. Lea anasema yako mambo mengi, lakini katika mambo mengi haya mimi nachokiamini ni kwamba mwanaume huyu ananipenda kabisa. Yaani ananipenda kweli kweli. Ndio. Lea anasema nipo hapa, maneno nayasikia natupa huko. Lea anasema moyo wangu unajisikia vibaya. Lea anasema kauli ya mwisho, yani kauli mume wangu akamwambia mama yake kwamba utake usitake, hii ni familia yangu nimeitengeneza. Hii ni familia yangu mimi. Lazima nihame hapa. Lazima nihame hapa. Na tunaondoka leo usiku. Tunahama leo usiku. Lea anasema hapa nasikia vuta ni kuvute kweli kweli. Lakini muda ulipofika kweli tukahama hapa. Oh, Lea anasema nilifurahi kweli kweli. Yaani nahama hapa lakini moyo wangu unapata burudani. Najua kabisa hapa naondokana na makelele, naondokana na vitu vingi aliyakuwa nikijua kabisa ukweli upo. Huyu ni mtoto ambaye si wa mume wangu, si wa ndani ya ndoa. Ndio. Haya anatueleza rafiki anaitwa Lea Jackson. Ikiwa ni siku ya pili tu, yani sehemu ya pili tangu tumeanza maisha ya rafiki yetu anaitwa Lea. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Ndio. Hii ni Kili FM. Lea anasema nakumbuka maisha mapya, tuko katika eneo lingine tena. Kwa hiyo mambo kwangu mimi naona ni super tu. Mungu anatubariki kabisa kwa namna ya kwamba huyu mtoto si wa mume wangu, yani sio wa ndoa, lakini ukiniambia babake ni nani mimi sijui. Sijui. Ndio. Lea anasema nyakati hizi ni nyakati ngumu, lakini nimekuwa nikijifariji nikiamini tu kwa kuwa napendwa, huyu mwanaume ananipenda, kwa hiyo mambo yatakuwa bambam. Lea anasema binadamu uwezo kukaa na kitu kiendelee kukutafuna, yani kumaliza ndani kwa ndani. Lea anasema basi nina rafiki, ndio ni rafiki yangu kwa muda mrefu, yule ambaye tulikuwa tunaishi naye katika mtaa ule ambao ni kwa wakwe zangu, na sasa nimehama huko. Lea anasema nilipata nafasi siku moja kumweleza kila kitu, yani ukweli mtupu. Lea anasema rafiki yangu alishtuka sana. Akaniambia, leo unawezaje? Mtoto ni mkubwa sasa. Unawezaje hili? Nikamwambia ndio naomba, sijui unanisaidia nini. Kwa sababu kuna siku huyu mtoto alisumbua sana. Mume wangu anasema pengine nimpeleke kwa mama, yani kwa bibi, yani kwa mama wa mume wangu. Lakini yule mama alishasema huyu mtoto sio wa kwao na mtoto anasumbua mara kwa mara. Pengine kuna namna ya kufanya hapa. Lakini simjui baba sasa. Yaani simjui. Mume wangu ananipenda sana. Nimeishi na hii siri kwa muda mrefu. Yaani mpaka mtoto amefikia hatua hii. Lea anasema nyakati ambazo tunazizungumza sisi ni nyakati ambazo mtoto ana miaka 3. Ndio. Mtoto ana miaka 3. Lea anasema kuna sura inakuja lakini inatoka ya mtu kama namfahamu, lakini Inatoka, yani si rasmi. Ndio, yani katika kubahatisha kwamba ni nani. Oh, Lea anasema nakumbuka siku zinavyozidi kusonga, rafiki yangu akaniambia kitu, akaniambia inabidi uangalie namna ya kufanya. Sasa ndo upo ndani ya ndoa, ndo utulie sasa. Humzalia huyu mwanaume mtoto, ndo atakuwa ni mtoto wake. Lea anasema hata mimi natamani hivyo, lakini sasa naona siku zinakwenda, sipati ujauzito, yani sijui, yani nachanganyikiwa. Natamani kweli mtoto na huyu mwanaume kwa sababu amenipenda, hali ya kuwa sikumwambia ukweli. Yani sijui nifanye nini. Lea anasema mama, rafiki yangu ananiambia mama mkwe yeye anaamua kufanya nini? Unafikiri amenyamaza tu? Nikamwambia mimi sijui, lakini mimi ni mtu ambaye najiamini sana kabisa, najiamini, na hata bibi yangu nimeshamweleza ukweli mtupu. Bibi yangu amechukia sana, lakini nikamwambia sina namna, nitavunja ndoa yangu kweli kwa mambo ya kipuuzi? Siwezi kuvunja ndoa yangu mimi, sitakubali. Oh, Lea anasema nakumbuka wiki kama mbili zikapita, nilianza kuona mabadiliko kwa mume wangu. Mume wangu ameanza kubadilika. Lea anasema majira ambayo mume wangu anatakiwa kurudi nyumbani yakabadilika. Wakati huo mume wangu pia yani anakuwa ni mtu wa siri sana. Kwa mfano, anapopigiwa simu anakwenda kuongea mbali kulikuli na simu. Wakati nyakati za nyuma simu yake akipigiwa simu, hata kama ni mambo ya kazini, huwa anaongea baba. Pengine ni wivu ama pengine ni katika namna tu ya moyo wangu kunishtuka. Lea anasema lakini hapana, vitu vingi vimebadilika. Lea anasema mume wangu anaporudi anakuwa amechoka sana. Yani kwa mfano usiku sasa, yani anarudi amechoka kweli kweli. Unajua mtu ukiwa na mume wako, yani au mtu ukiwa na mke wako, kuna vitu unaona kabisa kwa mtu wako wa karibu ambaye mmezoeana. Vitu vinapopungua ama vitu vinapokuwa vina mabadiliko, ni rahisi kuviona kabisa, unaviona. Lea anasema mimi nilianza kuyaona mabadiliko makubwa sana kwa huyu mwanaume. Ndio. Yani hanimisimisi, yani hanimisi, ndio. Time na mimi hana. Yani yupo kama hayupo. Lea anasema sikukubali. Nakumbuka nilimwambia kitu, nikamwambia unajua umebadilika sana. Lea anasema mwanaume huyu alikuwa ongea na mimi kwa kufoka. Yaani nikizungumza naye kwamba nimebadilika, yaani kama amebadilika. Lea anasema huyu mwanaume ananiambia hivi, sijawahi kukupiga wewe. Siku nitakupiga. Lea anasema nilishtuka, nikamwambia kupigana tena? Haya mambo yameanza lini? Ni mimi kuuliza kwa nini unaenda kuongea na simu mbali? Makelele tena. Lea anasema nakumbuka usiku wa siku hii. Nazungumza kwa sababu wanawake wengi wamekuwa wakifanya hivi. Ndio. Lea anasema mimi nimekaa kwa muda mrefu sana. Hizi tabia ndo naziona kwa mume wangu. Alafu zimekuwa ni nyingi. Kwa sababu pengine ni mwanaume alikuwa ananisikiliza, pengine ni mwanaume ambaye alikuwa ananipenda zaidi. Kwa unapoona tofauti inakuwa kubwa kwangu, lazima nishtuke. Ndio, nimeshtuka kabisa. Lea anasema nimeshtuka sana mabadiliko haya. Usiku wa siku hii, Lea anasema nilichukua simu ya mwanaume huyu. Ndio, nilipochukua simu hii nikawa najaribu kuchagua chagua, yani kuangalia angalia message. Lea anasema oh, nilikutana na vitu vya ajabu sana. Lea anasema huyu mwanaume ana wanawake wengi kweli kweli, anawasiliana nao. Unajua anachati nao.
Lea anasema sasa unajua yeye amefanya kumalizana nao, lakini kuna ambao nafikiri hawakumuelewa. Kwa hiyo message ndo zinaingia, yani message ndo zimeingia. Mwingine ana message imetumwa kama vile kumuitikia mume wangu kwamba kumwambia sawa pale pale, nichukue pale pale. Lakini unajua sawa nichukue pale pale pengine kitu cha kawaida. Lea anasema lakini message nyingi ambazo zimeingia hapa, Lea anasema zote nilichukua namba za simu. Hizi namba za simu. Lea anasema yani ni mwanaume ambaye ana wanawake wengi kweli kweli. Kabadilika sana. Hakuwa hivi. Huyu ni mwanaume ambaye ninampenda sana. Hakuwa na hii tabia. Lea anasema nilipata nafasi ya kuwapigia simu hao wanawake mmoja baada ya mmoja. Lea anasema ni mmoja baada ya mmoja. Nazungumza nao. Lea anasema nakumbuka mmoja nilipata nafasi ya kusema naye. Nikamwambia kitu unachokifanya kwa mume wangu mimi nimekufahamu. Nimekushtukia. Huyu ni mume wangu, achana naye. Achana naye kabisa, nitakuchukulia hatua. Lea anasema nimekuwa mkali kama pilipili. Lea anasema huyu mwanamke akanijibu akaniambia, wewe unanichukulia mimi hatua kana kwamba wewe umetulia. Huyo mtoto ni wa nani? Kama ni wa mume wako kweli, basi utanichukulia mimi hatua. Na tumejipanga safari hii. Lea anasema huyu mwanamke niendelea kumfuatilia. Niliendelea kumfuatilia kweli kweli. Katika wote huyu ndio pekee yake alinijibu kwa kujiamini. Lea anasema nikasema huyu ndio wa kudili naye. Wote wamenisikia. Huyu anaonekana ni kiburi. Katumwa huyu. Huyu katumwa huyu. Lea anasema nilianza kudili naye. Oh, Lea anasema nilichokuja kukigundua, kumbe huyu mwanamke mama mkwe, yani mama mkwe wangu, mama wa mume wangu, ndiye amemuweka, yani ndiye amemuagiza, ndiye aliyewaunganisha, yani ndiye alifanya mipango yote ya kuwa na mume wangu. Nilishangaa sana. Hizi ni nyakati ambazo mimi nimekuwa mpole kweli kweli. Naona ni matukio makubwa. Kubadilika kwa mume wangu kwangu mimi ni matukio makubwa, ndio ya kunishangaza. Lea anasema siku zikasonga, lakini siku moja nilipata nafasi ya kusema na mume wangu. Nikamwambia na yananiumiza mabadiliko yako. Kwa nini utulii na mimi? Yaani nimekutenda nini? Lea anasema mume wangu akaniambia, siku nitakayotulia ni wewe, siku utakayotoka hapa ndani. Yaani siku utakayotoka hapa ndani uniachie nafasi ni enjoy maisha, nitafurahi sana. Nikamwambia una maana gani kusema hivi? Lea anasema oh, hii siku mwanaume aliongea kweli kweli. Kumbe mwanaume akiwa kimya, wanaume ambao ni wako kimya huwa siku akiamua kusema utashika kichwa. Lea anasema mwanaume aliongea vitu vikubwa kubwa vya kunichoma. Lea anasema huyu mwanaume akaniambia hivi, umenifanya mimi boya, umenifanya mimi ni duanzi. Ni mwanaume yupi anayeweza kuvumilia upumbavu huu? Nikamwambia upi? Akaniambia upumbavu hujui? Mimi ni bwege. Kumbe mimi mnanifanya fala, nalea mtoto ambaye sio wa kwangu. Mimi nina muda wote nalea mtoto, naonyesha upendo kwa mtoto ambaye si wa kwangu. Hivi kwa nini ulikaa kimya? Usubiri watu waseme. Usubiri watu waniambie. Kwa nini ulikaa kimya? Kama kweli unanipenda, kama kweli una mapenzi mema, kwa nini ukakaa kimya? Wewe ni mwanamke mbaya sana. Wewe ni mwanamke muhuni sana. Unanichezea mimi mchezo mchafu. Lea anasema nikamwambia mume wangu unisikize, akasema nikusikize nini? Nyamaza kimya. Leo nasema mimi, wewe si unasemaga sana. Leo nasema mimi nataka uondoke. Siku utakayoondoka hapa Ndio siku ambayo mimi nitaishi maisha yenye furaha. Nalea mtoto ambaye sio kwangu. Wewe kumbe ni muhuni, umerukaruka huko unaniletea mimi matatizo. Nimekuoa kabisa, kumbe nimeingia mimi cha kike. Mimi kubambikizwa mizigo ya watu. Nalea. Kumbe mtoto sio wa kwangu. Ni mwanaume anaweza akavumilia haya? Nataka nafasi. Nakupa talaka, nataka nafasi. Lea anasema nilishtuka sana. Hapa nipo kimya. Lea anasema tu nilichokifanya kwa mume wangu ni kumwomba msamaha. Nikamwambia ni kweli. Naomba unisamehe mume wangu. Nimeishi, nimekaa hivi, nilikuwa tamani siku moja nikwambie usinifukuze, mimi nitaenda wapi? Na unajua mimi hali halisi ya bibi yangu, mimi nitaenda wapi? Usinifukuze bwana. Nisamehe tu mume wangu, tunakosea, sisi ni binadamu. Lea anasema mume wangu akaniambia dawa yako inachemka. Yaani mimi nimeshasema sikuhitaji tena. Hapa ni talaka tu. Subiri. Lea anasema mume wangu amechukia kweli kweli. Lea anasema nina rafiki yangu huyo. Kwa nyakati hizi ambazo nahisi nipo kwenye kikaango, kwa sababu mwanaume anasema muda wowote ananipa talaka. Ni kweli. Kuruhusu hili ni gumu, gumu kweli kweli. Lea anasema rafiki yangu aliniambia kitu. Akaniambia tuna uwezo kuhairisha talaka, lakini usikize kwa makini. Uko tayari? Nikamwambia kuhusu nini? Yaani mtu mpango ashaupanga kweli ataahirisha huyu? Lea anasema rafiki yangu akaniambia inawezekana. Mimi nataka nikupeleke sehemu kwa mtaalamu, umpike, umtengeneze huyu mwanaume. Yaani unampika. Si unasema mwanzo alikuwa anakuogopa, alikuwa anakusikiliza. Hapa katikati kuna kitu kimeingia. Huyo ndiye alikuwa mume wako sasa. Hapa katikati kuna kitu kimeingia. Hivi unajua mama mkwe wako naye hakuamua kunyamaza. Alipambana, akatembea. Akatembea kweli kweli. Mawifi zako pia wewe unafikiri mchezo. Na kama wamepanga na kama ni mwanamke wamemtafutia, wewe huoni kama kuna hatari hapo? Ndoa yako mama unaikosa. Nisikilize mimi, nataka nikupeleke sehemu. Yaani huyu tunampika. Ukishampika anazidi kete za mama mkwe wako. Yesu kamtengeneza na wewe unamtengeneza, tumlipue. Hata kusikiliza. Hakuna cha talaka hapa. Hapa mlipofika. Na mnasema mna mpango wa kununua kiwanja. Aje mwanamke mwingine kweli? Eti kwa sababu ndogo kama hiyo ya mtoto? Hapana. Lea anasema nikamwambia unanisaidiaje? Hicho kitu unachokisema ni kweli? Rafiki yangu akaniambia ni kweli. Tafuta pesa nikupeleke. Lea anasema ni kweli. Nilikuwa na pesa kidogo ambayo nilikuwa naweka, mume wangu ananipa naweka na hifadhi. Lea anasema nilikata hapo kiasi chap. Nikamwambia hata ikiwezekana leo tuende. Maana nahisi kesho ndo talaka. Yaani hapa leo twende. Hata kama si kesho, ndani ya wiki hii mwenzako mimi naachika. Talaka nje nje. Oh, Lea anasema mimi na rafiki yangu tukaelekea huku ambapo mimi sasa sio mambo mwenye kujua haya mambo sana. Rafiki yangu yeye anajua hivi vitu. Tukafika huku. Lea anasema tunapofika tu hapa, rafiki yangu akaniambia nataka, yani kila utakachoambiwa usikiogope, na usiogope kufanya chochote ambacho utaambiwa kufanye. Nakwambia hivyo kwa sababu ni mara ya kwanza unafika. Utulie, umsikilize nini anasema huyu mtu. Huyu bibi uangalie nini anasema. Lea anasema kweli. Tukafika kwa mtaalamu huyu, kwa maana mganga ni bibi. Lea anasema huyu bibi ni kweli. Akizungumza mambo mengi hapa. Lea anasema vitu anavyozungumza nilishangaa kwamba amevijuaje. Najua nilishangaa. Sijawahi mimi kwenda kwa mganga, mimi sijawahi.
Lakini akanitazama akazungumza mambo mengi. Lea anasema nilishtuka kweli kweli. Lakini ikafika wakati nikamwomba nisaidie. Nikamwambia naomba unisaidie mume wangu mimi atulie. Mume wangu mimi anisikilize. Mume wangu mimi afute kabisa mawazo kwamba mtoto huyu sio kwake. Kila anachokisema anisikilize tu mimi. Lea anasema huyu bibi akaniambia kazi hii ni ndogo, inawezekana, lakini kuna mambo ya kufanya. Ndio. Atanisaidia, nitakwenda, lakini lazima nirudi. Yaani atanipatia dawa, nitakwenda, lakini nitarudi. Nitakaporudi basi nirudi na vitu ambavyo Lea anasema huyu mtaalamu akanieleza. Ndio. Lea anasema mtaalamu alinituma chungu. Ndio, chungu hiki, chungu kama chungu kabisa, chungu. Lea anasema huyu mtaalamu alinituma kucha, yaani kucha za mume wangu, nifanye nifanyavyo nizipate. Lea anasema mtaalamu akanituma nguo, yaani nguo ambayo mume wangu anapendelea sana kuvaa. Ndio, yoyote niweze kuileta, lakini iwe nguo ya ndani, yani hizi tunasema boxer. Ndio. Lea anasema vitu hivi nitarudi navyo baada ya wiki moja. Kwa hiyo kuna chungu, kuna kucha, kuna nguo ya ndani ya mume wangu, yani boxer. Ndio. Kingine Lea anasema huyu bibi akaniambia usisahau kuja na kaniki, yani ninunue ama ni mwachie pesa sasa yeye atafute, nikute tayari ashaandaa. Lea anasema niliacha kweli pesa hapa na dawa kuna ambazo alinipa ambazo za kwenda kuanzia yani wiki hii. Yani baada ya wiki moja tu mimi nirudi. Lea anasema mambo haya yasikie tu. Siku unapoenda kwa mganga, yani kwa maana kutafuta msaada, pengine unaweza kaenda kidogo kidogo, kasema nakwenda tu, nikipata utatuzi wa jambo langu mimi sitaenda tena, yani nikitoka huko sitaenda tena. Oh, Lea anasema nisikilize mimi, nipo hapa kuongea kila kitu, kukufundisha pia unayefuatilia simulizi. Lea anasema haipo hivyo. Siku utakayoanza kwenda kwa mtaalamu, wanaita kwa mganga, ndio maisha yako wewe utakuwa umeanzisha huko, yani hutoacha. Nisikilize mimi. Lea anasema ni kweli. Nikarudi nikaogea hizo dawa za kuoga, alinipa za kuoga, alinipa za kuweka kwenye chakula kumwekea mume wangu. Ndio. Lakini kuna maneno natakiwa niyatamke. Nataka yani nataka mume wangu aweje. Aweje. Awe vipi? Lea anasema basi maneno nilikuwa nayakandamiza hayo mimi wewe. Mume wangu anisikilize mimi. Mume wangu asimsikilize mama yake. Yaani anisikilize mimi. Na tujenge haraka. Na kila kitu aniandikishe kwa jina langu mimi na mtoto wangu. Yaani mume wangu ni mimi tu. Oh, Lea anasema kweli. Niseme kitu hapa. Mabadiliko niliyaona kwa haraka sana. Yaani ndani ya siku tatu nilishangaa sana. Naikumbuka siku hii, si kawaida mume wangu kurudi mapema. Lakini siku hii mume wangu alirudi mapema. Yaani mimi niko nje na shughuli zangu. Lea anasema mume wangu akaniita, njoo ndani. Lea anasema nikaingia ndani. Lea anasema mume wangu akaniambia nimekumisi kweli mke wangu. Yaani uwe unavaa hivi. Umeona ulivyovaa hivi? Uwe unavaa hivi. Lea anasema anajishangaa, unajua nimevaa kawaida. Yaani hapa nipo na kijora tu, yani nashindia nacho. Kwa hiyo na ndio nguo za kushindia ni mara nyingi nakuwa hivi. Lea anasema mume wangu akaniambia yani uwe unavaa hivi. Yaani hivi unanivutia, njoo. Lea anasema nakumbuka ni mapema kuliko mume wangu amerudi. Lea anasema mimi na mume wangu tukawa faraga kwa maana ya kushiriki naye Tendo la ndoa, kwa maana ni mume wangu sasa. Kwa hiyo lakini si kawaida, yani kwa maana ya kuniita mapema, yani kwanza ni muda mrefu kweli hatujawahi kuwa pamoja mimi na mume wangu, yani hatujawahi kukutana kimwili mimi na mume wangu pamoja kwa muda mrefu sana. Ndio, tangu amebadilika. Kwa hiyo hii ni hatua moja hapo niliona kabisa mambo yamejipa. Yaani unajua nilishangaa. Nimeweka tu mkono kwenye mdomo, yani ninashangaa. Hivi tu wiki mambo yamekuwa super hivi. Lea anasema, nilipata nafasi ya kuwasiliana na rafiki yangu. Nikamwambia vitu vimejipa. Yaani sijui hiyo wiki nirudi, nisirudi. Lea anasema rafiki yangu ananiambia wacha upumbavu. Wiki imepita, turudi. Tena urudi kwa sababu unapafahamu. Mimi sihusiki huko tena. Vitu umenunua? Nikamwambia shoga yangu sijanunua. Akasema upesi sana kavinunue. Upesi sana kavinunue. Usipuuzie. Lea anasema kweli. Hata kile kiasi cha pesa ambacho mume wangu ananipa nikitunze, nilipoanza kukipunguza mume wangu hata ana habari, yani hajaniuliza. Na hiki ni kiasi cha pesa ambacho nilikuwa nakiweka kwa ajili ya kuanza kujenga, kwa sababu tayari tulikuwa tumenunua kiwanja, yani mume wangu amenunua kiwanja. Ndio Lea anasema basi nilienda kununua vitu, nilipunguza kiasi cha pesa pale na upesi nikaenda sasa, nikaenda kwa huyu bibi tena, kwa sababu aliniambia nirudi. Lea anasema ni kweli, nimerudi kwa huyu bibi upesi kwa ajili ya vile ambavyo amesema lazima nirudi. Alinituma chungu, alinituma boxer. Lea anasema katika mapenzi bwana, katika mahaba nilifanikiwa kupata kucha chache tu za mume wangu. Nilikuwa nafanya kama kumkata, lakini nina langu jambo. Nazo pia nilibeba kucha za mguuni za mume wangu. Lea anasema nikafika kwa bibi. Bibi akaniambia nimefanya vizuri sana. Sasa itabidi twende kwenye kazi. Tukifika huku kazi ni moja. Unaogopa? Nikamwambia hapana. Akaniambia usiogope. Hutakiwi kuogopa. Kitu ambacho tunaenda kufanya sisi, kwanza kabisa kila kitu kinakuwa cha kwako, yani kinakuwa chini yako. Mama mkwe wako ametembea sana, lakini huko alikwenda mimi hakuna nini zidi kabisa. Kila kitu unakipindua, utaona unavyoheshimika. Yaani huyu mwanaume atakuheshimu na biashara atakufungulia, kila kitu atakupatia hapo. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio. Ndio. Sibahatishi. Sibahatishi mimi. Lea anasema tukaingia kwenye hiki kijumba chake, kwa sababu viko vyumba viwili. Lea anasema tukafika huko na akaniambia kitu. Akaniambia huku hawaingii watu waoga. Wanaingia watu ambao wakiambiwa kufanya wanafanya. Lea anasema nimekuta hapa moto umewashwa. Huyu bebe akaniambia nikibandike hiki chungu sasa kwenye moto. Moto ni mkali kweli kweli. Lea anasema huyu bibi akaniambia haya, anza na kucha. Nikaziweka kucha za mume wangu. Lea anasema huyu bibi akaniambia ongea chochote unachotaka kiwe kwa mume wako, lakini usiache kusema neno moja, na uteka na ukamata moyo wake, na uteka na ukamata moyo wake. Yani hivyo, usiache kusema hivyo vitu. Wakati unakoroga hizi kucha, ndio huwezi koroge tu huku nasema hayo maneno. Lea anasema ni mara ya kwanza, lakini nikikumbuka Talaka ilikaribia kuja kwenye mdomo wangu. Oh, Lea anasema nilitupa pembeni uoga. Nilivaa sura ya kazi kweli kweli. Ndio. Lea anasema ni kweli, nakoroga chungu sasa. Nazungumza maneno haya. Ndio, nasema kwamba nazungumza maneno haya ambayo nataka niyaseme kwa mujibu na namna ambavyo mimi nataka. Ni kweli nauteka moyo wa huyo mwanaume wangu, lakini pia issue ya kusema mtoto sio wa kwake, yani anisikilize mimi tu, kile nachokisema ndo nakiamini yeye. Lea anasema nilikoroga huko. Bibi anasema ongeza spidi. Lea anasema navozidi kukoroga basi hizi kucha zikaanza kurukaruka. Unajua zinarukaruka. Bibi anasema na moyo wake kule, huyu moyo wako unarukaruka hivyo hivyo. Lea anasema, bibi anasema namna kucha zinavoruka, sema na moyo wa mume wangu urukeruke hivyo hivyo. Mimi namwambia bibi, nafatisha sasa. Nasema namna ambazo kucha zinaruka na moyo wa taja jina lake Mustafa urukeruke hivyo hivyo. Urukeruke, udundie kwangu. Mapigo yadundie kwangu. Kila kitu ni mimi tu. Mamake si chochote, dada zake si chochote, mimi tu. Wengine wote waone ni kama ndege, wengine wote wawe kama wanyama, ni mimi tu anione, ni mimi tu. Oh, Lea anasema hapa naongeza spidi kweli kweli, moto ni mkali, chungu kimepata moto kweli kweli. Lea anasema bibi akaniambia kitu, akasema sasa hatupoozi kitu. Yaani hapa hatupoozi kitu. Hiki chungu kijana atabeba. Tunatoka hapa. Lea anasema, yani bibi ananiambia usiogope. Yaani hata kama utalala huku leo, wewe usiogope. Maana hii kazi lazima ifanyike usiku. Wewe ukifika kule anakufungulia mlango kabisa kabisa. Lea anasema ninashtuka. Mimi ni muoga kweli kweli. Lea anasema tukaenda sehemu. Hii sehemu ni sehemu kama njia panda, lakini ya kuelekea makaburini. Ndio, yani sehemu ya kuelekea ndo makaburini. Barabara ya kuelekea makaburini, lakini njia panda. Lea anasema ni usiku. Lea anasema huyo bibi akaniambia kitu. Nataka uondoe uoga. Zile ni nyumba ambazo watu wamelala. Hakuna kitu ambacho wewe kitakutisha. Toa hiyo nguo yako ya juu. Lea anasema nikatoa. Akasema unavaa hii. Tunapofika maeneo kama haya unavaa kaniki. Huu ni usiku. Ndio. Lea anasema bibi akaniambia kitu. Akaniambia sasa yote uliyozungumza, uliyofanya, unakwenda kupasua chungu. Hiki chungu utakipasua, usigeuke nyuma. Usikipasulie hapa. Hapa ni njia panda ambapo mimi nimekuleta. Lakini nyoka na njia. Umeona ile makaburi kule? Lea anasema unajua ni usiku. Nakumbuka ni majira kama ya saa 6 kuelekea saa 7. Na Lea anasema alafu hapa tuliposimama kwenye hii ndo njia panda. Na tunapotazama na njia kuelekea makaburini, ina maana napotelea mimi sitawaona hao njia panda. Yaani ni kuna kabarabara hapa kamwendo. Lea anasema ninaogopa kweli kweli. Nashtuka, naogopa. Lea anasema bibi akaniambia usiogope. Ukiogopa vitu vitakuletea shida. Haya, nenda. Nimekwambia utakapovunja hiki chungu usitazame nyuma. Usigeuke. Usikie milio yote, usigeuke. Ni mbele kwa mbele. Na usikimbie. Wewe unatembea tu. Lea anasema unajua hivi vitu unaweza ukavisikia na vizungumza hapa, Lakini usiombe vikukute. Haya anatueleza rafiki anaitwa Lea Jackson. Yote haya ni kuogopa talaka, yote haya ni kutotaka aachane na huyu mwanaume wake, ni kuilinda ndoa yake. Ndio. Haya anatueleza rafiki anaitwa Lea Jackson, na nikueleze tuko na wahisani wetu hawa ambao ni NMB. Sasa hivi tunakumbushwa kwamba NMB Pesa account umefungua leo account yako ya NMB Pesa account. Kinatakiwa nini sasa? Unatakiwa uwe na kitambulisho chako na shilingi 1000 yako. Yaani kwa shilingi 1000 yako tu unafungua account yako, yani NMB Pesa account. Ndio. Na baada ya hapo unapata nafasi ya kupata mkopo pasipo masumbuko yoyote. Yaani mkopo unaopata pasipo dhamana, na ni mkopo unaopata kwa haraka. Kikubwa tu hakikisha una shilingi 1000 yako na kitambulisho chako, fungua akaunti ya NMB Pesa account. Na utakapofungua akaunti yako, kiasi cha kuanzia kuweka ni shilingi 50,000. Na utakapoweka shilingi 50,000, kumbuka unaweka kwa ajili ya matumizi yako wewe mwenyewe pia binafsi. Ndio. Hilo ni moja. La pili ni kwamba unaingia moja kwa moja kwenye draw ya wale washindi wa shilingi milioni 3, lakini pia mshindi wa shilingi milioni 1, lakini pia katika draw kubwa shilingi milioni 10. Nani? Pengine ni wewe hapo unayefuatilia simulizi sasa hivi, unayemsikiliza Kijumbe Brand kupitia Kili FM. Unaweza ukawa mshindi wa shilingi milioni 10. Ndio. Haya anatueleza rafiki anaitwa Lea Jackson, tukiwa na wahisani wetu NMB Bank. NMB Bank karibu yako. Ndio. Hii ni 87.5 Kili FM. Lea anasema tumefika. Yaani mimi nimefika hatua ambayo naogopa. Lakini bibi akaniambia nisiogope, nikaze moyo niende. Lea anasema nikaanza mwendo. Hiki chungu kimepoa, nimekishika. Maana kilikuwa cha moto wakati kijana amekileta hapa. Kwa hiyo sasa nimekishika. Lakini bado kina moto moto kwa mbali. Nimekishika na nguo. Lea anasema natembea hapa ni usiku. Sasa unajua maeneo haya ni maeneo ambayo sijawahi kufika. Kwa hiyo hata kama ingekuwa ni nani lazima uogope. Niko mwenyewe. Napoendelea kutembea na waacha wenzangu mbali, yani njia panda nimeiacha mbali. Wakati naenda hivi nikigeuka nyuma sio mbaya. Lakini nitakapotoka huku na kwenda kufanya hili jambo sitaki kugeuka nyuma. Kwa hiyo Lea anasema napiga hatua, bibi naona ananiwekea mikono hivi, yani nizidi kusonga. Nizidi kusonga. Yani niende tu. Lea anasema ikafika tu hata simuoni tena bibi akiniwekea mikono hivi. Yani niende. Kwa hiyo mimi nikapotelea. Kwa hiyo nikasonga. Lea anasema ni kweli. Mbele yangu nikatazamana na makaburi. Lea anasema sikupoteza muda. Lea anasema nakumbuka kauli ya bibi ananiambia lazima niwe na nguvu, yani nikianzie chungu juu. Na kwa sababu kimeshaweka kwenye moto moto, kwa hiyo rahisi kuvunjika. Nikianzia juu, alafu nikiachie chini kwa nguvu kabisa, nikivunje kwenye moja ya kaburi. Yani juu ya kaburi lolote nivunje chungu hiki. Lea anasema nikianzia juu hiki chungu. Sasa Lea anasema hili ni kaburi ambalo limewekwa tiles. Ndio. Lea anasema nilikiachia kwa nguvu. Oh. Lea anasema chungu kikavunjika, lakini nywele zangu zilisisimka, yani kama vile nipo kwenye dryer. Kwa wale ambao wanakaa kwenye dryer kuweza kuchoma nywele, yani kuweka nywele sawa. Basi ndivyo ambavyo mimi nilisikia. Sasa dryer ambalo limezidishwa kama ni moto sijui, au tuseme labda nimekaa sana kwenye dryer, ndivyo ambavyo nilisikia nywele zangu zimefanya. Lea anasema niligeuka spidi. Hapo ni mwendo. Bibi alisema nisikimbie, kwa hiyo nakaza moyo. Lea anasema nimepiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lea anasema nilisikia sauti ya kiume inaniita Lea, alafu akasonya. Niliogopa. Oh, Lea anasema sikugeuka nyuma. Yaani nimezidi kupiga hatua. Huyu mtu akaita tena Lea, alafu akasonya.
Lea anasema nikazidi kupiga hatua, nikasikia kama mtu vile amepiga makofi. Oh, niliposikia kofi nikahisi kama vile ni kibao. Lea anasema nikageuka. Lea anasema nilichokiona. Oh. Haya anatueleza rafiki anaitwa Lea Jackson. Ndio. Na nikitazama timu yangu inakimbia kweli kweli. Nini kilitokea? Mimi naomba rafiki, hivi sasa unayesikia hii, shauku kubwa ni kuyajua mengi kuhusu Lea, ni nini ambacho kimetokea. Lakini shauku kubwa pia ni kutamani kumuona Lea. Kama kawaida yetu, ikiwa leo ni siku ya pili, tayari Lea ametufikishia picha yake na tayari nimeshaiweka kwenye ukurasa wa Instagram. Hivi sasa unaweza kupata nafasi ya kumfuatilia Lea kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Ni rahisi tu, ingia pale Instagram, andika Kijumbe Brand kupitia simu yako. Naamini ulimwengu ndiko ambapo umehamia sasa. Kwa hiyo kupitia simu yako sasa hapo ulipo, unaweza ukawasha data sasa, ama kama una bando hivi sasa usiku, unaweza kuingia hapo Instagram ukaandika maneno machache tu, andika Kijumbe Brand. Ndio, Kijumbe Brand. Ukishaandika hivyo utanifollow hapo. Ndio, ukishanifollow hapo utaona picha ya Lea Jackson. Utakapoiona picha ya Lea Jackson hapo utatoa maoni yako. Kama kawaida yetu utatoa maoni yako, na ni vizuri ukamsikiliza mtu ambaye umemtazama, yani umemuona. Ndio. Kikubwa ni kwa nini tunajisikiliza simulizi, ili tujifunze kupitia wengi ambao wanathubutu kutufikishia simulizi na maisha yao halisi wanayoyapitia. Kumbuka utakapomuona Lea usiache kutoa maoni yako. Lakini pia cha pili, kumbuka utakaponifollow pale account yangu iko private. Kwa hiyo wewe utanifollow tu hapo, alafu tutaiona request yako. Ndio. Utaandika tu Kijumbe Brand. Utanifollow hapo Instagram na utamtazama Lea. Usiache kutoa maoni yako. Hii ni Kili FM 87.5. Zaidi unapoyasikia haya yanatufundisha na kutujenga kupitia kituo chako bora cha matangazo. Nazungumzia Radio Kili FM 87.5. Zaidi ni nini ambacho Lea natamani tukifahamu zaidi, na tupate nafasi ya kusogea siku ya kesho tuweze kuyajua mengi ambayo Lea anashare nasi. Lakini pia tuko na wahisani wetu ambao ni NMB Bank, tunawashukuru sana. NMB Pesa Account ndio habari ya mjini kwa shilingi 1000 tu. Fungua akaunti yako ya NMB Pesa Account na uweze ukiwasha kuwa na kitambulisho chako na shilingi 1000 yako, basi kianzio ni shilingi 50,000. Unafungua nayo akaunti. Ukishaweka 50,000 yako kwenye akaunti yako, basi unaweza kupata nafasi ya kukopa mkopo wa haraka na bila dhamana. Lakini vile vile uzuri ni kwamba kuna draw washindi, unaweza kuwa wewe pia miongoni mwa washindi wanaibuka kila wiki, na katika draw kubwa ya shilingi milioni 10 wewe ukawa ni mshindi. Kwa leo nikutakie usiku mwema. Tukutane kesho rafiki, usiku mnono.